Sehemu ya tatu. Tulipoishia sehemu ya pili. Unaangalia nini? Sauti ya Sheikh Murtadh ilikuwa nyuma yake. Zahra alisimama kama sanamu. Karatasi ile ilikuwa bado mkononi mwake. Moyo wake ulipiga kwa nguvu kiasi kwamba alihisi baba yake angeisikia. Polepole aliifunga karatasi ile ndani ya ngumi yake. Nilikuwa naangalia mvua, alisema kwa sauti iliyotetemeka. Sheikh Murtadh alimtazama kwa muda mrefu sana. Macho yake hayakuwa na hasira, yalikuwa na mashaka. Alitembea karibu na dirisha, akatazama nje, kisha akageuka tena. Usiku huu dirisha hili halifunguki tena. Alichukua ufunguo, akalifunga. Zahra alimeza kilio. Sheikh Murtadh alipokuwa akiondoka, alisimama mlangoni na kusema, usisahau Zahra, macho ya Mungu hayaangalii tu nje, yapo pia ndani. Mlango ulifungwa. Usiku uliponyamaza, Zahra alifungua ngumi yake. Karatasi ile ilikuwa imeloa machozi, lakini maandishi bado yalionekana. Sijakuacha. Maneno hayo mawili yalikuwa kama dawa na sumu kwa wakati mmoja. Aliificha chini ya godoro. Kwa mara ya kwanza tangu aanze kufungiwa, alitabasamu kidogo. Eliab alikuwa amekaa kanisani peke yake. Viti vilikuwa tupu. Mwanga hafifu ulianguka kupitia madirisha ya vioo. Alikuwa hajaja kuomba kwa sauti, alikuwa amekuja kuhoji. Kama Mungu ni upendo, kwa nini upendo huu unaumiza watu? Hakupata jibu. Lakini alipoinuka, aliona simu yake. Ujumbe mpya, namba isiyojulikana. Yuko hai, anapumzia, lakini anafungwa. Jabari. Eliab alikaa chini tena, alifumba macho. Basi bado kuna matumaini, alisema kimya kimya. Asubuhi iliyofuata, Zahra aliitwa Selehuni. Sheikh Murtadh alikaa kwenye kochi lake la kawaida. Mama yake alikaa pembeni, macho chini. Mzee mmoja alikuwa ameketi karibu na baba yake. Zahra hakumjua. Huyu ni Sheikh Ramadhani, rafiki yangu wa muda mrefu. Zahra alimsalimia kwa heshima. Sheikh Ramadhani alimtazama kwa jicho la tathmini, siyo huruma. Mtiti ana adabu, alisema, na umri umefika. Moyo wa Zahra ulidunda vibaya. Sheikh Murtadh aliendelea, tutampeleka nyumbani kwao wiki ijayo, ajifunze zaidi, ajitayarishe. Kujiandaa kwa nini baba? Zahra aliuliza, sauti ikimtoka bila yeye kutarajia. Kimya kizito kilitanda. Mama yake alinyanyua macho kwa tahadhari. Sheikh Murtadh alisema taratibu, kwa maisha yake ya heshima. Maneno hayo hayakuwa na jina, lakini maana yake ilikuwa wazi. Usiku huo, mama yake alimfuata chumbani. Alikaa kitandani kimya kwa muda mrefu. Kisha akasema kwa sauti iliyopasuka, kuna mtu wanakutazamia. Zahra hakulia, hakupiga kelele, aliuliza tu, je, nitapendwa? Mama yake hakujibu mara ya kwanza. Kisha akasema, utaheshimiwa. Jibu hilo lilikuwa jibu, lakini halikuwa alilolihitaji. Siku mbili baadaye, Zahra alitumwa dukani na dada zake. Ridwan alikuwa mbali kidogo. Kwa haraka, Salma alimkaribia Zahra. Akamshika mkono, akamwekea kitu mfukoni. Usiulize, alinong'ona, usiogope. Zahra alipofika kona ya barabara, alisimama. Alitoa mfukoni. Ilikuwa simu ndogo sana ya zamani. Ndani yake kulikuwa na ujumbe mmoja tayari. Usijibu sasa. Nitapiga saa 3 usiku. Zahra alishika simu hiyo kama kitu takatifu. Kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi, alipumzia kwa uhuru. Usiku ulipofika, Saa 3 kamili. Simu ilitetemeka mkononi mwa Zahra. Alijifunika blanketi, akaweka sikioni. Zahra, sauti ya Eliab. Ilikuwa dhaifu, lakini ilikuwa hai. Machozi yalimtoka. Lakini kabla hajajibu, mlango wa chumba uligongwa kwa nguvu. Zahra, fungua! Sauti ya Ridwan. Simu bado sikioni. Sauti ya Eliab bado haijakata. Mlango unaanza kusukumwa. Mwisho wa sehemu ya tatu. Itaendelea. Ridwan ataona simu? Eliab atasikia nini upande wa pili? Mpango wa ndoa utaanza rasmi lini? Usikose sehemu inayofuata. Bye bye.